Namshukuru Mungu kwa uaminifu wake, alinipa neema ya kufika hapa Jumanne na tukaanza semina hiyo Jumanne na leo tunahitimisha. Makofi kwa huyu Mungu aliye hai. Leo tutaongea kipengele cha mwisho cha somo letu ambalo nililipa kichwa cha somo siri. Mtu mmoja aseme kwa afya, siri. Siri ambayo Mungu aliificha tangu vizazi vyote na milele yote, na sasa ameifunua kwetu. Na siri hiyo ni nini? Tumekuwa tukiimba kila siku hapa. Siri hiyo ni nini? Weka mkono kifuani alafu sema kwa sauti. 1 2 twende. Kristo ndani yangu, tumaini la nini? La utukufu. Funika macho yako. Riba santa rabashiki rianda rarabusaka. Rabakota karabayanda rarabushika rabayando. Riba kanta rarabushanto. Inda rarabusika rarabayanda rarabusaka. Ninakukaribisha Roho Mtakatifu mahali hapa. Ninakukaribisha Roho wa Mungu mahali hapa. Tamalaki Bwana. Tamalaki Bwana. Tamalaki Bwana. Peke yako unatosha. Peke yako unastahili. Tumekuwako mahali hapa tangu Jumanne, e Mfalme. Hata siku hii ya leo tunapoenda kuhitimisha, wewe ungaliko katikati yetu pamoja nasi. Reba koko soto rika bakanta rabashika. Inua mikono yako mahali hapo ulipo. Baba, ukaguse kila mmoja aliyeinua mikono yake juu kuelekea kiti chako cha enzi. Elekeza macho yako kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Rabo koko santa rika bakanto reke bozonto reba shanta rika bazanto riba kanto. Cha kutumaini sina ila damu yake Bwana, sina wema wa Sema maneno machache ya kumwadhimisha huyu Mungu. Sema maneno machache ya kumwinua huyu Mungu. Riba santo robo shekerebo bobo bobo shika. Nisikie watu wa Mungu wanasema na Bwana Yesu sahihi. Raba santo roko bozanta raba baba baba. Ha! Hallelujah. Hallelujah. Rika bokota kariba yangu. Ha! Ni wewe Bwana. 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 Rabokositari Mungu. Riba baba yondo reki bozanto. Shakariba yanda rabakai. Ikebokosi karibanda rebo zanto rika bayando. Reki bokoko sikirianda reba zanto. Hallelujah. Waefeso sura ya kwanza, andiko letu lile ambalo tumetembea nalo siku zote hapa. Riba santo robobo santo. Oh Yesu Kristo. Efeso sura ya kwanza mstari wake wa 17, na leo nitaenda mpaka mstari wa 23. Kuna mtu mwingine taomba na wewe mwishoni mwa neno, una shida ya mguu nasikia ni mguu wa kushoto kwenye supu yako karibu na goti, ni kama misuli inavuta. Mtu aina hiyo. Wakati tunaendelea na neno, endelea kusikia maumivu. Yamkini tunapomaliza neno na hiyo shida itakuwa imeisha tayari. Mtu mmoja aseme amina kwa Yesu. Yeah. Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, sema wao, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Unakumbuka huo mstari tumekaa hapo siku mbili, eh? Roho ya hekima na ya nini? Na ya ufunuo. Ikishuka juu ya mtu hii roho ya hekima na ya ufunuo, nini kinafanyika? Mstari wa 18a unasema hivi, macho ya mioyo yenu yatiwe nuru. Na tulisema anaposema moyo anamaanisha nafsi, sio moyo unaosukuma damu. Na tulikaa hapo pia siku moja nzima tukiongea eneo hilo, na Mungu alitubariki sana. Namna gani macho ya nafsi zetu yanatiwa nuru. Nilisema nafsi inaundwa na fikra au mawazo, utashi, matakwa, eneo ambalo ndipo ndoto yako inajengwa. Unataka nini mwenye maisha yako? Unataka ufike wapi? Una mipango ipi ya kimaisha? Inakaa kwenye utashi, ni sehemu ya nafsi. Ya tatu ni hisia. Kwa hiyo Paulo anaposema macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, maana yake macho ya fikra na mawazo yako yatiwe nuru, macho ya utashi wako yatiwe nuru, macho ya hisia zako yatiwe nuru. Na tukaongea ni namna gani Mungu husema nasi kupitia mawazo na fikra, kupitia utashi wetu na kupitia hisia zetu. Sasa pakishafunguliwa hapo kwenye eneo hilo la nafsi, pakatiwa nuru, nini kinafuata? Paulo aliweka mambo manne na tumeshayaona matatu, na leo ndo tutagusa la nne. La kwanza anasema mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, tuliangalia majuzi. Mbili, utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, tuliangalia juzi. Na jana tukaangalia ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo. Huo mstari wa 19 tayari. Amen. Na sasa leo nianzie mstari wa 20, lakini ili nipate pointi vizuri nianzie wa 19. Na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake, tuliziangalia jana, aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho.
Eneo gani hilo? Juu sana kuliko ufalme wote. Mtu mmoja aseme wao. Na mamlaka. Nilikuwa nakusubiri useme wao. Na nguvu na usultani na kila jina litajwalo. Anasema si humu ulimwenguni tu, bali katika ule ujao pia. Mungu wangu, Mungu wangu. Akavitia vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa ambalo ndilo mwili wake. Hiyo ndiyo point yangu, mstari wa 22. Akamweka awe kichwa juu ya vitu vingapi? Vyote. Na amekuwa kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya nani? Sio kwa ajili yake, anasema ni kwa ajili ya kanisa ambalo ndilo mwili wake. Kumbe wewe uliye mwili wa Kristo pamoja na Kristo aliye kichwa, mmewekwa juu ya vitu vyote. Hawasemaji amina siku hizi? Nasema wewe uliye mwili wa Kristo pamoja na Bwana wako Kristo, mko juu ya vitu vyote. Akamweka awe juu ya vitu vingapi? Vyote. Kwa ajili ya kanisa ambalo ndilo mwili wake, ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Mungu wangu. Mtu mmoja aseme amina. Kwa ajili ya kanisa ambalo ndilo mwili wake. Leo nataka niongee kwamba jambo la nne ambalo Mungu anataka tulijue na kulizingatia ndani ya ile siri Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu, unapaswa kujua na kuzingatia kwamba wewe na Kristo ni mwili mmoja na roho moja. Mwingine anasema mbona naijua siku nyingi sana hiyo. Narudia tena ndugu wananchi, wewe na Kristo ni mwili mmoja na roho moja. Hebu sema mimi na Kristo ni mwili mmoja na roho moja. Mwangalie jirani yako usoni. Unaiona hiyo sura ambayo kila siku unaidharau na nyingine unaidai, ina madeni kibao, lakini ni mwili mmoja na Kristo na roho moja. Jambo la kwanza, ukishajua hilo hautakaa umdharau mwenzako hata siku moja, maana ni mwili wa Kristo na ni roho moja na Kristo. Serious. Ukihamisha ufahamu wako kutoka kulifahamu jambo hilo kichwani ukalifahamu moyoni, likawa maisha yako. Ndugu zangu, nataka niwaambie hivi, shetani unaenda kumrusha kichurachura. Unajua, ukitambua kwamba wewe ni mwili wa Kristo halafu wewe ni roho moja naye, maana yake unapotembea ni Kristo anatembea. Siona wengine mmeshaanza kutokuamini sasa. Wewe Yesu kabisa. Tumesoma hapo, sisi ni mwili wa Kristo. Hakuna mahali kichwa kinaenda mwili ukabaki nyumbani. Atakuwa sio mtu, ni zombi, ni mzimu. Popote kilipo kichwa na mwili upo. Popote ulipo mwili na kichwa kipo. Maana yake ulipo wewe ambaye ni mwili wa Kristo.
Na Kristo yuko hapo. Huwa nasema mara zote, nikiingia kwenye basi nikakaa, Kristo yumo ndani ya basi. Paulo alisema hivi, jamani, imefika mahali sio mimi tena niishie, ni Kristo ndani yangu. Mungu asifiwe. Ngoja tupite hatua kwa hatua. Kuna wengine bado wanaona kama naongea makufuru madhabahuni. Sisi ni mwili mmoja na Kristo. Unajua kwa nini Yesu aliongea kwa ujasiri akasema, halo, nimewapa amri? Unajua hakutuomba, alitupa amri ya kufanya nini? Kanyaga nani? Nge na nani? Na nyoka, na nguvu ngapi? Zote za yule mwovu, na wala hakuna kitakachowadhuru kabisa. Yaani kumshughulikia shetani sio ushauri, ni amri. Maana yake kama kuna mtu hapa huwa hamshughulikii shetani, unavunja amri na unastahili kushtakiwa kwa kutokutii amri. Unatakiwa na ile uwe na ile utii wa sheria bila shuruti. Wale wote ambao mnasemaga Bwana Yesu asifiwe, Bwana asifiwe sana, jamani shetani ana nguvu zake, hauna adabu. Ni wa kukanyaga, maana tumewekwa juu yake. Sisi na Kristo tumewekwa juu yake na yeye yuko chini ya nyayo zetu. Jamani, mpeni shetani haki yake, na haki yake ni kumdharau sana. Usimnyime haki yake tafadhali. Kanyaga. Wapentekoste ni wazuri kuimba kuliko kufanya. Ukiambia watu wote mguu wa kulia twende, kanyaga, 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 sigida, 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 ai, sigida, sigida, sigida. Ngoja arudi nyumbani. Wameniniga. Umemkanyaga kanisani, nyumbani anakuniga. Usimpe nafasi isiyokuwa ya kwake. Wamama mnanisikia? Unamkuta mama akafumba macho yuko, kwa jina la Yesu nasambaratisha, na haribu na kuseta. Akifumbua macho anaona chura. Amefunga shetani, anaruka chura. Ni kuto kujitambua. Mme wako amehangaika vibarua, kapata hela kakuletea maini, unayapika jikoni, unaunguza maini kwa sababu umeshindwa kuingia jikoni, kisa kuna paka mweusi amekuangalia hivi. Shingo. Na wewe ni mwili mmoja na Kristo ambaye aliumba huyo paka kwa neno lake, na aliyeumba paka yuko ndani yako. Haijalishi paka amebeba hirizi, kabeba ushirikina, kabeba nini, kwangu mimi ni paka na ataendelea kuwa paka, na uchawi wote aliyobebeshwa na wenyewe ni paka. Hivi naongea na watu mahali hapa. Nikafundisha hili somo, mshirika wangu mmoja akasema nimeikosa hiyo. Anarudi nyumbani hivi akawakuta watu wako njia panda, wameshindwa kuvuka njia panda. Eti nini? Kuna chungu kimevunjwa, kuna njiwa na hirizi na noti ya 10,000. Dogo akaiangalia ile noti akasema alhamdulillah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani Msimbazi mwanangu iko yani inapepea hivi, hamna anayeigusa. Njiwa eti hawamgusi kwa sababu ana hirizi. Dogo akaenda pale, kamata njiwa, toa hirizi mguuni, akasema wewe ni mboga, chukua 10,000, akasema itanunua mchele. Anatembea anasema wewe dogo wewe, ananiambia ndio kama hivyo Mungu aliniandalia muujiza, mtakula kwa macho. Sema amina moja iliyoshinda. Nimesema sema amina moja iliyojaa. Mimi ni mwili wa Kristo Yesu mfalme. Ninapotembea ni Yesu Kristo anatembea. Sema amina moja iliyojaa. Raba baba sita raba baba. Haleluya. Dogo akaenda akala njiwa kwa raha zake. Na Msimbazi ikasukuma matumizi ya siku mbili tatu nyumbani, na mpaka leo hii ni mzima wa afya njema. Lolote ambalo shetani analifanya kutisha watu, wewe lichukue lifanye kuwa mboga kwako. Sema amina moja iliyojaa. Weka mkono kifuani, sema Kristo ndani yangu, tumaini la utukufu. Mungu wangu, Mungu wangu. Mwambie jirani yako, hongera sana kuwa mwana wa Mungu. Hongera sana kuwa mwana wa Mungu. Riba santa raba baba. Sisi na Kristo ni mwili mmoja. Narudia tena ndugu wananchi, sisi na Kristo ni mwili mmoja. Na ndio maana alisema akae ndani yangu na mimi ndani yake. Juzi niliwaambia mtu akikaa ndani yako na wewe ukakaa ndani yake, nani yuko ndani, nani yuko nje? Wote mmo ndani, wote mko nje. Maana yake wote ni mwili mmoja. Hebu hiyo ikae moyoni mwako, wewe na Kristo ni mwili mmoja. Ukinyosha mkono kuweka juu ya mgonjwa, usijiangalie wewe, ni Yesu Kristo ndani yako ameweka mkono juu ya mgonjwa. Na ndio maana Yesu alisema hivi, mtaweka mikono nyie, sio mimi. Ni nyie mtaweka mikono juu ya wagonjwa nao watapata nini? Afya. Maana yake ukiweka wewe, ukiona ni mkono wako, maana yake unajitwalia utukufu. Ukiona ni mkono wa Kristo, maana yake utamrudishia heshima yeye. Ile issue ya kuweka mkono juu ya mgonjwa alafu unajiuliza asipopona je, haikuhusu, acha kielele. Asipopona akamuuliza aliyenituma kuweka mkono. Mimi simo, mjumbe hauawi. Ni mkono wake. Hajapona usiniulize mimi. Piga magoti muulize Bwana, mkono wa mtumishi ulikaa juu yangu sijapona. Asipokujibu utajibu, mimi sipo. Cha msingi mimi aliniambia weka mkono juu ya wagonjwa utapata afya. Nilipokuwa nimekaa kwenye kiti pale nikasikia sign ananiambia kuna watu wana shida jicho la kushoto, maumivu yanapanda mpaka kichwani, yanarudi mpaka chini. Nikaita watu mbele. Unafikiri wasingekuja ningejali? Yeye ameniambia, nimesema asipokuja atajibu. Simple. Serikali imesema msiuze gongo. Mbona gongo imejaa nani? Wapi Bugalika? Gongo ya kumwaga. Kwa hiyo serikali inaweza kusema na wananchi wasitekeleze, wamevunja sheria. Kwa hiyo ni kazi kwao na serikali. Akikwambia weka mikono, ukiona pepo amejipendekeza, mwanangu, bandika mkono juu yake. Mwambie kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, unachomoka mahali hapa. Hai, sema amina iliyoshiba. Ukiambiwa kuna mgonjwa nyumba ya pili, usiite mchungaji. Mchungaji awe ni hospitali ya rufaa. Huduma ya kwanza lazima uitoe wewe, maana Mungu aliyeko ndani ya mchungaji ndiye Mungu aliyeko ndani yako wewe, na yeye hana upendeleo, anatenda kwa kila mmoja anayeliamini jina lake lililo hai. Hebu sema Kristo ndani yangu, tumaini la utukufu. Hebu mpe makofi huyu Yesu aliye hai. Mungu wangu, Mungu wangu. Alipoingia ndani yetu hakuingia na kuchukua kigoda akakaa. Aliingia akafanyika mwili mmoja na sisi. Halo? Tuko pamoja watu wa Mahina? Hebu mshike mkono jirani yako mwambie uko pamoja na mhubiri, lakini mandarerebo sikirire bayanda. Efeso 2:1-6. Hivi tunafungisha ndoa saa ngapi? Na wenyewe wasitusumbue hata sisi tule neno la Mungu hapa. Kwanza unapooa ndio unasababisha Yesu arudi haraka, maana alisema watakuwa wakiona kuolewa. Kristo Yesu. Nanyi mlikuwa wafu kwa sababu ya makosa na dhambi zenu ambazo mliziendea zamani kwa kuifuata kawaida ya ulimwengu huu na kwa kumfuata mfalme wa uweza wa anga, roho yule atendaye kazi sasa katika wana wa kuasi, ambao zamani sisi sote nasi tulienenda kati yao katika tamaa za miili yetu, tulipoyatimiza mapenzi ya mwili na ya nia, Tukawa kwa tabia yetu watoto wa hasira kama hao na wengine. Lakini Mungu kwa kuwa ni mwingi wa rehema, sema wao, kwa mapenzi yake makuu aliyotupenda. Watu wa Mungu, Mungu anatupenda sana. Anajua kabisa ulikuwa umepinda zamani. Yaani Roho Mtakatifu akiondoka, inatakiwa makanisa yote ya Kipentekoste wakamatwe wawekwe ndani. Maana Roho akiondoka, humu ndani tumejaa tuchawi tulicho zamani, malejendari waliobadilishwa na Yesu wako humu ndani, wazee wa kazi wa misafara ya usiku, wazee wa Bombardier wamo humu ndani. Humu ndani kulikuwa na vikahaba, yani vimechongwa tu na Yesu, viko humu kwa haleluya, kakahaba kastaafu. Kuna vibaka humu ndani, malejendari, wagomvi wamo humu ndani, majambazi yamo humu ndani. Yaani kwenye makanisa ya Kipentekoste kila mmoja ana ushuhuda. Jiulize, Roho Mtakatifu akiondoka humo ndani pamejaa watu aina gani? Mungu anatupenda sana, akatutoa kwenye uchafu wote huo, ametuweka mahali hapa, tunamuinua yeye sahihi. Mwambie jirani yako unapendwa sana. Mwambie tena unapendwa sana. Sisi na Kristo ni mwili mmoja. Unajua ukiijua hiyo, unaanzaje kutafuta mchepuko? Yaani unampeleka Yesu kwenye mchepuko. Unaanzaje kwenda gesti mama? Unampeleka Kristo kwa mwanaume. Nakwambia hivi, iondoe kichwani, iweke moyoni. Hofu ya Mungu itakuwa ndani yako. Unaanzaje kwenda kwa mganga? Yaani Kristo ndani yako hujamwamini na unambeba, unampeleka kwa mshirikina. Ni tofauti gani na ile shetani aliyomwambia ukiniinamia nitakupa mali zote hizi? Unaenda kumuinamisha Yesu kwenye sanamu. Kama unajijua ni mwili mmoja na Kristo, utakuwa na hofu ya Mungu. Utakuwa na hofu ya maneno unayoyasema. Naongea na watu mahali hapa. Hautazusha maneno kanisani. Maana wewe na Kristo ni mwili mmoja naye. Anasema hapa akatufufua pamoja naye. Maana yake tumezaliwa mara ya pili. Akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho katika Kristo Yesu. Yaani mimi hapa ninapokaa namna hii, unaniona niko hapa Mahina, lakini kwenye ulimwengu wa roho nimeketi pamoja na Kristo Yesu. Mamlaka yangu inatoka kwenye ulimwengu wa roho pale nilipoketi na Kristo Yesu. Ndio maana na ujasiri wa kumwambia shetani, ruka kichurachura, piga magoti, inuka, fyatuka kwa jina la Yesu Kristo. Hey, hebu sema amina iliyoshiba. Mandararabosika. Wewe ni kiumbe wa binadamu aliyeokoka, ndio kiumbe wa pekee duniani ambaye anaishi maeneo mawili kwa wakati mmoja. Umekalia kiti Mahina na umeketi na Kristo kwenye ulimwengu wa roho. Sema mimi na Kristo ni mwili mmoja. Sema tena mimi na Kristo ni mwili mmoja. Yaani mbinguni Mungu akimwangalia Kristo anakuona wewe ndani yake. Duniani hapa mume wako anakuona wewe kitandani. Wewe. Mama mmoja nikafundisha hili somo sehemu fulani, akasema ngoja. Tulipokuwa tunaomba, ameweka mikono juu, aliona mbingu zimefunguka na malaika anashuka juu yake. Unajua nini? Alikuwa na shida ya kichwa, shingo, mgongo na kiuno miaka 5. Mungu alimgusa akapona pale pale. Akaondoka na ule upako mpaka nyumbani. Sasa amelala kitandani pale, ameshaijua siri. Mume wake alikuwa na nguvu za giza na hajaijua ile siri. Na kamama kameijua ile siri na kameikiri. Ile kumgusa tu mume wake kwa mahaba, pepo akapanda. Hivi kuna mtu anaweza kusema wow? Yaani umelala na mume wako anakuambia wife. Anapata shot. Unajua nini? Akatoka nundu tumboni. Lile pepo. Kale kadada kakasema nimpigie simu mchungaji, hamna. Nimpigie simu mgeni, hamna. Nini? Upako uko juu yangu. Nimeketishwa pamoja na Kristo. Aya aya, halo halo wadada. Akasema kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Ananiambia aliposema kwa jina la Yesu, akamwona yule malaika akishuka tena, akagusa mume wake, ile nundu ikaondoka na pepo akafyatuka. Mume wake akamwangalia, bwana waifu wewe. Akamwambia hiyo ndio habari ya mjini eh. Hebu mtu mmoja aseme amina kwa Yesu Kristo aliye hai. Aya. Jamani, Yesu mzuri sio mzuri? Yesu safi. Yesu oye! Yesu juu. Mungu wangu, mnafikiri kwa nini Mungu aliwaambia nyinyi kina mama? Haleluya. Haleluya. Sisi na Kristo ni mwili mmoja. Amen. Popote ninapoingia, yani mimi wana jeuri kweli siku hizi. Popote ninapoingia, hata pale hotelini mliponiweka. Yaani waga sinaga muda wa kuingia mrefu nikaanza wote waliomo ndani nafunga. Yaani na jeuri mbaya sana. Kwa sababu najua Kristo yumo ndani yangu, mimi na yeye mwili mmoja. Nikiingia mle ndani, pepo wote waliomo humo ndani wanatambua Kristo kaingia chumbani. Yaani hiyo iko kwenye conscious yangu. Na kanuni yangu ni moja, popote inapoingia nuru, giza linakimbia. Kwa hiyo uwepo wangu, shetani anapisha. Hey. Naongea na watu mahali hapa. Nikaenda kuhubiri mahali fulani, akaniweka hotelini, mshirika mmoja alikuwa aendagi ibadani, baadaye akashikwa na pepo. Mama mmoja shikwa na pepo, katoka nundu chini ya kifua hapa tip. Alafu alipoenda hospitali wakamwambia ni madonda ya tumbo, akasema sijawahi kuona madonda ya tumbo ya staili ya kutoa nundu tumboni. Alafu usiku huo yakaanza kuongea mapepo toka kwenye ile nundu, inaongea kwa ndani, leo tunakuua. Akamwambia mume wake, pigia simu mchungaji. Akampigia mwenyeji, akasema niko na mgeni, nilichelewa sana kuingia, niliingia kama saa 4 saa 5 hivi usiku. Alafu nikapata chakula kwa 5 kama na nusu kabla hajaniaga, niambia mshirika wangu ananipigia simu, kuna tatizo. Nini? Mke wake ameshikwa. Wanasemaje? Akasema tena wamesikia umekuja, wanataka waje hapa hapa sasa hivi. Nikamwambia nimechoka. Wamesisitiza na wako njiani, wameshachukua bodaboda. Nikamwambia basi hamna shida. Kamleta kwa gorofani kidogo. Alafu pametulia kimya. Saa 6 usiku, na ni hoteli kali, inafaa kwa matumizi ya binadamu. Kama hapo ambapo mmeniweka. Haleluya. Yaani mle ukisema tu hey, korido nzima hey. Na sisi sasa wa Pentecost ameingizwa mtu ana pepo. Kwa hiyo ukisema tu kwa jina la Yesu, korido nzima kwa jina la Yesu, unawaamsha wote waliolala. Nikasema mimi ni mwili wa Kristo. Unajua nikiongea hivi, nikimwambia huyu dada hapa njoo, atakuja, sema umesikia? Au nikisema njoo, yote ni njoo. Kwa nikisema jina la Yesu, au nikisema kwa jina la Yesu, yote ni kwa jina la Yesu. Kwa nikasema leo tunatoa pepo kwa staili mpya. Tukasema shikana mikono, afu tukasema kwa jina la Yesu. Sema watu wamelala. Tukaingia makubaliano na pepo. Tunakupiga fire kimya kimya, leo unatoka kimya kimya. Kweli kweli. Ukiwa na Yesu unajeuri kama simba. Hebu mtu mmoja aseme mimi na Kristo ni mwili mmoja naye. Ninapoongea ni Kristo anaongea. Si unakumbuka alisema kwamba sisi ni wajumbe wa Kristo, kana kwamba Mungu anasihi kwa vinywa vyetu. Hilo tu, sisi na Kristo ni roho moja naye. Hebu sema amina mahali hapo. Fungua Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 16 na wa 17. Wakorinto wa kwanza sura ya 6 mstari wa 16 na wa 17 umeandikwa hivi: au hamjui ya kuwa yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye?
Maana asema wale wawili watakuwa mwili mmoja. 17. Lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Hebu tumpe Yesu makofi mazuri sana. Sio tu sisi ni mwili mmoja na Kristo, lakini pia sisi ni roho moja na Kristo Yesu. Hii ndiyo siri ambayo Paulo anasema ilifichwa tangu vizazi vyote na milele yote, lakini Mungu ameifunua kwetu. Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu. Sisi ni mwili mmoja, sisi ni roho moja pamoja na Kristo. Na ndio maana Yesu akasema mimi ni mzabibu na nyie ni nini? Jamani, mzabibu na tawi ni kitu kimoja. Kile chakula ambacho kinaingia kwenye mzabibu ndicho chakula cha matawi. Ule uhai ulioko kwenye mzabibu ndio uhai wa matawi. Huwezi kuutenganisha mzabibu na matawi. Na ukitaka kupata mzabibu mwingine huwa tunakata matawi, unaenda kulipanda na yeye linaota, linakuwa mzabibu mwingine. Sisi na Kristo ni mwili mmoja na roho moja. Mtu mmoja aseme amina. Na tena mzabibu unazalia matunda wapi? Kwenye matawi. Ni matunda ya mzabibu, lakini yanapatikana kwenye matawi. Ndio maana Yesu akasema nimewaweka mkazae matunda na matunda hayo yapate kukaa. Maana yake ni nini? Popote ulipo wewe ambaye ni tawi la Kristo, lazima matunda yaonekane. Unaenda mnadani kwenye magulio, mfanyabiashara, mnada mzima lazima wajue wewe ni mtu wa Mungu. Na hata kama hujaitwa mchungaji ndani ya FPCT, mnada unakuita wewe mchungaji. Ukienda sehemu ukauliza mtu fulani ukasema ameokoka, wakashangaa, ujue hakuna Mpentekoste hapo. Kwamba fulani ameokoka, ameokoka. Nini? Ah, basi tu ameokoka. Ameokoka. Ukienda sehemu akakuona mpendwa mwenzako yuko na wenzake, alafu akakuwahi kabla hujafika pale, alafu akakupa Bwana asifiwe ya chini chini. Bwana asifiwe. Alafu stori zingine ndio habari za nyumbani, lakini Bwana asifiwe ameweka ya chini chini. Ujue kuna mgonjwa hapo. Hataki ufahamike na afahamike. Ukiwa na Kristo na ukajitambua popote ulipo, hata kama hujasema. Petro aliambiwa hata kama unakataa, tunajua wewe ulikuwa pamoja naye. Hauwezi ukawa mwili mmoja na Kristo, roho moja na Kristo, na watu wasitambue. Haiwezekani. Niko na David Nkone Nyakanazi, tumetoka na cruiser ya Bigabiro, tulikuwa kwenye mazishi ya Bishop Maige yule wa Kibondo mwaka ule. Tumekuja na cruiser ya Bigabiro mpaka Nyakanazi ikarudi. Tunaenda kwenye haisi, tunakuja Kahama pale, alikuwa na semina kanisani kwangu. Tumeingia, tunakaribia haisi, dereva akashusha watu waliokaa pale mbele. Teremka, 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 nini? Watumishi wa Mungu waje wakae hapa. Na hatufahamiani na hajui kama sisi ni watumishi wa Mungu. Nikamwangalia Nkone nikasema, wow. Unajua sisi ni watumishi wa Mungu. Tukaniga bawa mbele. Mama mmoja akaingia mjamzito, alienda kujifungulia kwa mkunga wa jadi. Ngoma ikagoma, mtoto kalala kiubavu. Hali mbaya, wanamweka kwenye haisi wamkimbize Ushirombo akajifungue. Amekaa pale juu katoka. Wamama, Mungu awabariki sana. Kwa kweli mna kazi nzito. Nilipomwangalia nikasema alhamdulillah niliumbwa mwanaume. Na nyie msitubabaishe. Kwanza sisi ndo tulizaa wa kwanza. Nyie vipi? Pigwa nusu kaputi bustani ya Edeni tukatoa mtoto wa kike. Alafu tukasema masuala ya kuzaazana kupiga makelele tunawaachia nyie, sisi tunashughulikia maisha. Wanaume oye! Na nimeshaanzisha kampeni, kuna kanga anachapisha zimeandikwa nani kama baba. Mmetuchosha na nani kama mama, mnatuonea sana. Yule mama tumeenda tumeenda tumeenda, ghafla akamgusa Pastor Nkone mgongoni, akamwambia mtumishi wa Mungu niwekee mikono.
Hajaambiwa na mtu kwamba Nkone ni mtumishi wa Mungu. Ukiwa na Kristo mapepo watatambua,
Wapangaji wenzako watatambua, washirikina kwenye huo mtaa watatambua, maana kwenye ulimwengu wa roho wanaona fire. Ayayaya, hebu mmoja aseme fire.
Haleluya! Popote ninapoingia, kama kuna ilizi inapumua, lazima inyamaze kimya. Ninamjua aliyemo ndani yangu. Mungu wangu. Nilipiga semina mahali fulani, mchungaji akasimama, nilipomaliza tu akasema, maana nilisema hivi, wachawi waliomo humu ndani,
Moto unapotembea uchawi wenu unakufa.
Kadiri ninavyoongea neno la Mungu. Kumbe kuna mchawi mmoja mtaani, wanamfahamu mtaa mzima, alikuwa amekuja kuchezea kwenye hiyo semina. Unaambia mimi sijui, alianza kuangalia hivi, anaangalia hivi, anahangaika, mbio hakurudi tena. Mchungaji akaja kusema, jamani, mnamfahamu mama fulani ambaye ni mchawi mtaani hapa? Mmemwona alivyochomoka? Fire. Na kama kuna mchawi umejipendekeza humu ndani, chagua mawili. Nijiachie nisijiachie? Nikanyage nisikanyage? Ninapoongea sahihi, kuna uchawi unateketea katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ramokokosika rabababababa.
Maana Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai yuko ndani ya nyumba hii sahihi, yuko ndani ya nyumba hii sahihi, yuko ndani ya nyumba hii sahihi. Mtu mmoja aseme amina iliyoshiba. Hey! Tuna Mungu aliye hai. Nasema tuna Mungu aliye hai.
Na kuna wengine ninapoongea sahihi,
unasikia kuna connection kwenye ulimwengu wa roho, unasikia kuna moto unawaka ndani yako, unajisikia kama mchawi yuko wapi nimshughulikie sahihi. Hebu sema amina moja iliyoshiba. Mungu wangu, Mungu wangu. Ha!
Tulipiga mkutano Muganza Chato, kijiji cha Nyisanzi mwaka 2007 na 8. Piga mkutano pepo wa kujisevia, yani self service, buffet ya mapepo. Na kwenye mkutano pepo akijitambulisha ndio tangazo la biashara. Haleluya. Jukwaa zima pepo wametapakaa, tukafunga kamba pale chini, tukapaita wodini pakajaa. Wakemeaji wakaisha, ilifika wakati tukasema wale ambao unaongoza sala ya toba leo, kesho unatoa pepo. Kwa hiyo ndani ya wiki moja tukaacha Wakristo ambao wameshasimama. Leo Yesu nakuja kwako, mimi ni mwenye dhambi, bado ana sura ya pombe pombe, kesho yake
kwa jina la Yesu unahama.
Kamata kwaya zote, waimbaji wanaogopa pepo. Sio hapa Mahina, waimbaji wa Mahina. Waimbaji wa Mahina wako fire. Waimbaji wa Mahina wewe. Cheza na Mahina wewe. Na bango lote ili afu wewe hawana nguvu ya Mungu, sitakuwa hatari. Yoshua 24 kabisa. Sasa waimbaji nawaambia, njoni mkemee pepo, wakaanza udhuru. Mchungaji, unajua unapokemea pepo unatumia nguvu nyingi. Alafu koo litaparuza, alafu kesho tutaimba flat. Nikamwambia mkuja kuuza sura ndugu zangu. Kemea pepo. Kadada kamoja kamekaa nyuma. Nikamwambia wewe njoo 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 njoo. Mchungaji, nikamwambia utaniita majina yote. Njoo hapa. Baba, nikamwambia utayasema yote leo. Nikatafuta pepo mmoja mbaya kuliko wote duniani. Nikamwambia kemea ile pale. Yaani kama vile umeniua baba. Nikamwambia kemea. Sasa kakaanza kwenda kanamnyatia pepo, eti pepo wa kunyatia. Alafu toka. Alafu kana toka. Sasa kila kakisema toka, pepo linafanya kumbe nafika bwana. Toka.
Toka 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 toka.
Likaenda. Kalipoona pepo ameenda, akanigeukia kwa mkwara kwamba umeona hiyo? Alafu kanaangaza yuko wapi mwingine nimshughulikie sahihi.
Unaweza ukajidharau sana, kumbe umebeba uweza mkubwa sana ndani yako. Mungu wangu, Mungu wangu. Nasema unaweza ukajidharau sana na kumbe umebeba uweza mkubwa sana ndani yako. Leo ukirudi nyumbani.
Amina, mnanichochea. Kanijia mshirika wangu mmoja saa 12:30 asubuhi, nywele sambu sambu. Wale wadada ambao huwa wananyoa nyusi zote afu anaweka wanja moja. Sasa ameshikwa na mchango, utaweka wanja? Utakaa kwenye kioo? Nini mchango? Hamna. Kwa hiyo akaja na sura yake hivyo hivyo. Nywele sambu sambu, hakuna wanja. Alipoingia mlangoni kidogo niseme kwa jina la Yesu. Kumbe ni mshirika wangu, sio pepo. Nikamwambia nini? Mchango baba. Nikasema shetani hana adabu. Mimi nishasema michango ni kwa ajili ya kununua vyombo vya muziki na kujenga kanisa, sio kwenye matumbo ya wanawake. Michango yote ni kanisani tafadhali, kutengeneza mchungaji, sio nafanya harambee kwenye matumbo ya watu. Sema shetani hauna adabu. Halo halo dada. Nikamwambia inua mikono juu, mtoto wa kike, maana nisikia betri na charge. Unatesa mshirika wangu mpaka jalala. Kwa jina la Yesu chini. Yale mapepo yalikuwa yanaongea Kiha. Waha oye. Waha safi. Mrakoze chane. Yale mapepo yalikuwa yanaongea, mimi nilijua maneno mawili tu. Kuvyala na msalani basi. Nikisema toka, akamana kama kuvyala, akibali kwenda msalani. Nini wewe? Akibali kwenda kuvyala, akibali kwenda msalani. Moto, akibali kwenda kuvyala, akibali kwenda msalani. Akili zangu hazina matunda. Nikaita binti mmoja kwa anasaidia mama mchungaji ni wa Kigoma. Nikamwambia Sara, hebu sikiliza hii kitu. Nikasema unasemaje wewe? Akamandika pale kwenda kuvyala, akamandika pale kwenda msalani. Akaniambia, anasema huyu binti alipokuwa ameenda nyumbani kwao Kasulu vijijini, alipokuwa ameingia msalani kujisaidia, yale mapepo yalikuwa kwenye tundu la choo, yakatoka yakaingilia njia ya haja kubwa, yakaingia tumboni, yakafunga tumbo lake, akamzuia kuvyala. Kuvyala ni nini wao? Kumbe mpo. Haleluya. Nikasema
Fire!
Bwana, niliona staili mpya kutoka pepo siku hiyo. Nilikuwa nikisema toka, anafanya hii nini leo hii? Toka. Hii nini? Ngoja nikaribishe. Toka, toka, toka. Alipoinuka nikamwambia mbona uko unafanya? Akaniambia nilikuwa nasikia kama nasukuma haja kubwa. Kama yalivyoingia kwa njia ya haja kubwa ndivyo yalivyotoka. Nikiwaangalia sura zenu hapa leo, nyumbani huko vyooni kuna kazi. Leo mitaa yote wanaoitwa Pentekoste kwenye vyoo kuna shughuli leo.
Hey, hamniwezi. Chezea.
Hebu sema Kristo ndani yangu, tumaini la utukufu. Mpe makofi yaliyoshiba, haleluya. Nimesema mpe makofi yaliyoshiba, haleluya. Rebebobo sikiriandarararabo baba.
Ha!
Watu wa Mungu, ninaisikia nguvu ya Mungu tayari mahali hapa.
Kristo ndani yetu, tumaini la utukufu.
Ngoja nikwambie. Unajua ukishakuwa mwili mmoja na ukawa roho moja na Kristo, maana yake hakuna nafasi kwa roho zozote za ukoo kukusumbua. Umekuwa disconnected na roho za ukoo. Na ndio maana hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe. Na kama kuna roho za ukoo zinakufuatilia na kukutesa, ziko kinyume cha sheria. Leo tunaenda kuzisambaratisha. Nchi huwa Natunga sheria, marufuku bangi, marufuku mirungi, marufuku kutoa mimba, lakini wako watu wanaoyafanya hayo. Sio kwa sababu sheria haipo, ipo, ila wamevunja sheria. Sasa tunapiga
msako wa operation mchana wa leo. Kila roho ya ukoo, kufa kufa haraka, kutokuzaa.
Dada moja ananiambia, niombee baba. Nikamwambia nikuombee nini mtoto kike unalia wakati unaenda kuolewa? Nilikuombea umepata mchumba. Sawa, lakini pia tuwe wazazi. Dada yangu alihangaika kaenda kwa mganga na mwingine na mimi sasa mimi yangu baba. Nikamwambia piga magoti mtoto wa kike, umefanya vizuri kujitambulisha mapema. Hiyo roho ambayo imekaa kwenye ukoo wenu kinyume cha sheria inaenda kuondoka.
Nikaachilia fire. Hebu mtu mmoja aseme fire.
Niliambia fire ni ya sisi Wasukuma. Na wewe mbona unasema fire, wewe vipi?
Sema fire.
Safi. Alafu ndoa nikaifungisha mwenyewe kwa hasira. Alafu nilipofungisha kwenye maombi niliweka mkazo kweli kwenye eneo moja tu.
Watoto wa kike na wa kiume. Watoto
wengine wanasema bariki biashara, mimi niko tu
watoto wa kike na wa kiume.
Mwaka kesho yake naenda Kigoma mjini. Naenda Kigoma mjini, nalikwa kuhubiri. Yule dada alikuwa anakaa Kasulu. Nikapita bila kumsalimia. Akaona Facebook, baba uko Kigoma? Nikamwambia ndio. Jamani baba una roho mbaya. Nikamwambia ipake rangi iwe nzuri. Tusibabaishane mjini hapa. Mimi nimekuombea umefunguliwa na nimekupa mume afu na roho mbaya. Roho mbaya ya nini? Kwa nini hujapita kwangu? Ukifanyiwa muujiza, tamani basi na mchungaji aje nyumbani, umpikie kachakula, umshiriki naye muujiza, muone sura yake mbaya. Sasa niuzi sasa hivi. Akaniambia uko sehemu gani? Nikamwambia nilikuwa napiga injili wakati nilikuwa Katubuka kwa mzee Nkwamba kabla hajastaafu. Akasema nakuja. Alikuja kunitembelea na kuambia, ananiambia baba nimezaa dume. Wana wivu upande huu, ngoja niende kwa kina baba. Waone. Wanawake kufurahia mafanikio ya mwanamke mwenzako, si kwa nini waga mnaonaga kwa nini? Hebu mwambie jirani yako muone sura yake.
Roho za ukoo hazina nafasi kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.